Ya mwanamke, tumejiandaa kweli? Kwani kujiandaa ni wapi? Unajiandaa wapi ili ufanikiwe? Yaani hapo ulipo kitu gani unakiandaa? Ah, jamani, msitufanyie hivyo jamani. Kwani ili jambo litokee na ulifanye haswa, linatakiwa litokee wapi? Kwenye Mbona sisikii? Kweli? Unajua hapa mimi nimegundua kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanasoma kwenye darasa ninalosoma mimi. Sasa nashangaa kuona pia wanashindwa kunijibu swali hili. Sina uhakika kwa nilivyosikia sikia tu kule nje namna wanavyozungumza, alhamdulillah, asante dada. Hamna wanafunzi hapa kweli wa sayansi ya malezi ya nafsi? Hakuna. Jamani, kuna hiari alafu kuna jazba, si ndio? Siku zote tukipataga maneno mazuri kama haya, asilimia kubwa tunakuwaga na jazba, sio hiari. Yaani hapo kichwani unasema mimi nikitoka hapa, yani mimi kuanzia leo naswali mimi kwa wakati, kuanzia leo mimi nitakuwa mwanamke bora, nitakuwa, lakini inakuwa ndani ya siku, siku mbili, wiki, unaanza kusahau, unarudi tena yule yule. Ile ilikuwa jazba, sio hiari. Jambo likitoka kwenye moyo ndio unaweza kulifanya kwa ufasaha. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mmeandaa kabisa mioyo yenu, mmeshaisafisha vizuri tu, si ndio? Na mna maamuzi kweli kweli kwa hiari zenu, si ndio? Hapo jambo ndo litaenda. Sasa mimi sitaki kuongelea sana huko kwenye thamani ya mwanamke, najua mmeshapata mambo mengi sana. Mimi nataka nitoke kidogo tu, niende pembeni kidogo, kwa sababu nimepata nafasi ya kuzungumza na nyinyi. Nataka mimi nilenge hapa nilikupata mimi kupalenga kwa umri mliokuwa nao nyinyi. Tunatumia simu hapa wote, smartphone, si ndio? Hivi tunazitumiaje hizo simu zenu? Mimi nimewaambia hapa tunapiga story. Tunatumiaje hizo simu? Hata tunapotumia simu hatujui. Kuanzia asubuhi umeamka mpaka unalala, unasikiliza nini? Unaangalia nini kwenye simu yako? Manini? Masomo. Ukhti, mbona wananidanganya hawa? Kuna sehemu zingine zile hampiti nyie. Hebu tuangalie teknolojia. Ndio imetuletea hivyo vitu, si ndio? Masimu, TV, mambo mengi tu yamekuja. Lakini katika Uislamu ina hasara na faida. Ina hasara na faida zake. Na mwanamke wa Kiislamu anaweza kupata faida kupitia teknolojia na anaweza kupata hasara. Tukiachana na hasara ya kidunia ambayo kwa nyinyi wasomi mnatakiwa pia kujitafakari sana na kuangalia kile unachokisomea hakitakuletea athari baadaye. Na maanisha hivi, teknolojia ni nzuri, lakini pia ina athari na ina madhara pia. Tunaona namna ambavyo watu wengi wamepoteza ajira. Tunaelewana? Zamani hata mahospitalini kulikuwa na watu wameajiliwa kwa ajili ya kuhifadhi tu mafaili yale, kupeleka, kurudisha, kuhifadhi. La mwaka gani anaenda anatafuta. Sasa hivi hapo hayo mambo wamepoteza ajira. Lakini kuna hoteli saa hizi kuna maroboti wanahudumia. Watu wanaanza kupoteza ajira.
Hasara pia ipo. Kuna ambao wamesomea hizo vitu, wamepoteza muda na gharama pia. Kwa hili pia likae kichwani mwenu. Unapolisomea jambo litafakuri vizuri, usiangalie leo, tazama kesho. Na kama alivyosema Ukti, nadhani nimemkutia akisema uliunganishe kwa Mola wako hilo jambo unalolisomea, utakwenda kulifanyia kazi namna gani, namna Allah alivyokuongoza. Na usiangalie tu dunia ukaenda kwa matamanio ya kidunia, hapana. Mwanamke anaweza akapata faida kupitia teknolojia kwa mambo kadhaa. Kuturahisishia mambo. Sasa hivi unaweza ukasoma hata Qur'ani kwenye simu yako, unaweza ukapata mawaidha. Imerahisisha vitu na imepunguza pia muda. Ile kutoka ndani ukafata vitu kwa muda mrefu, unaweza kupata vitu ukiwa pale pale nyumbani kwako bila kutoka. Wakati mwingine hata wanawake ambao hawajui kupika pia wanajua kupika kupitia huko huko. Kwa kuna mambo mengi sana ambayo tunajifunza, tunayapata. Lengo langu mimi ni nini ninapoenda? Pointi yangu kubwa ilipo, teknolojia ndio imeleta haya mambo ya masimu na matv na manini, si ndivyo? Ndani ya haya masimu na matv, jamani, mimi mtanivumilia kidogo, mnaweza pengine mkaona nimesimama, ndio nilivyo, nizoe, sawa eh? Inategemea na nini nazungumza na niko kwenye hali gani. Imetuletea hivyo vitu, na ndani ya hivyo vitu kuna kitu kinaitwa media, ndani yake kuna kitu kinaitwa entertainment. Hapa ndo nilipotaka mimi kupazungumza burudani. Kama kuna sehemu ambayo Ibilisi ameweka mzizi wake vizuri, ameweka na kiti amekaa, basi hapa. Na hapa kwenye burudani hapa kuna vitu hivi vitatu ambavyo vimeshikilia kweli kweli: mpira, mziki, movie. Ukiangalia sehemu nyingi sana au mambo mengi sana ambayo tunapita kuelekea kwenye makosa, lazima tutatokea huko, lazima. Hapa ndipo ambapo panatunyima muda wa ibada. Hapa hapa panatunyima kabisa muda wa kufanya ibada, panatumaliza. Tena mbaya zaidi, sasa hivi panamaliza mpaka watoto wadogo. Watoto wadogo kabisa wa miaka 9. Nilishawahi kwenda kuzungumza na watoto wadogo, anakuambia mimi nikikaa kwenye TV anaangalia movie mpaka saa 8. Kuna mmoja akasema mimi kuna siku nimeangalia hadi asubuhi, alafu ndo anavaa uniform anaenda zake shule hadi asubuhi. Mkifika mnaelewa, nasinzia darasani, anaelewa nini? Hasara kwa mzazi, lakini hakutimiza lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Da, hii jamani, naomba nishike maiki moja. Mbona zina shida hivi? Ah. Sema nitesa. Ibilisi kama kuna sehemu ambayo ameitumia kutupumbaza, basi ni hapa kwenye entertainment. Ametupumbaza, ametupumbaza, akatupumbaza tena. Na kama ambavyo Mwenyezi Mungu ametuambia kuwa dunia ni pumbao na mchezo. Ukisikia dunia ni pumbao na mchezo, pumbao ni kwamba tumepumbaa sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna lengo ambalo ametutuma tuje tulifanye hapa, kuna kazi maalum tulokuja kuifanya hapa. Haya yote yalobaki ni ziada. Lakini baada ya kufika hapa sisi tumepumbazika. Tunashangaa magari mazuri, majumba mazuri, umaarufu, vyote tunashangaa, kapendeza, nguo nzuri, naona tamani. Hii ndio fashion sasa hivi. Yaani umesahau lengo. Ndio kazi yake Ibilisi. Na sehemu anazozitumia ni hizi tatu nilizozisema. Na ukiziangalia hizi sehemu ndizo zenye mashabiki wengi. Kwenye mpira kuna mashabiki wengi dunia nzima. Kwenye mziki mashabiki ni wengi dunia nzima, mpaka kwenye movie. Ibilisi anatumia hiyo ni fursa, kwa sababu sehemu Aliyopo mtu maarufu ambaye anafanya yale yasiyomfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ibilisi pale uwaga anakunywa soda, anatulia kabisa, anajua nimepata msaidizi katika kazi yangu, kwa sababu anaingia studio mtu mmoja tu anarekodi nyimbo yake, akimaliza inasambaa dunia nzima, dunia nzima mtaisikia. Kama katukana na dunia wote, wote wanaofuatisha wote watatukana. Hajasaidiwa kazi Ibilisi? Hajasaidiwa kushawishi watu? Sasa kama hiyo ataachaje kuipenda? Ataachaje kumpenda mwanamuziki ikiwa anamsaidia kazi yake ya kupotosha jamii, ya kufanya mtu akaenda uchi, ya kufanya mtu akaacha kufanya adhkari akaanza kuimba? Hatufanyi adhkari, tunaimba. Tena tunakariri kama tumeandika sisi. Adhkari zipo miaka dahari na dahari, lakini mtu anaweza kawa anazijua mbili au tatu, lakini nyimbo kila inayotoka iko kichwani. Namna ambavyo Ibilisi anaipenda hiyo sehemu, anasaidiwa sana kazi yake, wala hapati shida. Tunaambiwa Ibilisi anakupitia mbele, nyuma, kushoto, kulia. Alishaahidi. Qur'ani si inasema? Kwani tunadhani kuwa kutupitia huko ni kwamba atakuja mbele hivi muone, kisha atarudi huku, huyu huku huyu, huyu hapa huyu, atakuja hivyo? Hapana. We ukiona unashabikia mziki ndo kashakupitia, unashabikia movie kashakupitia, unashabikia sijui mpira, kwa sababu mpira si kitu kibaya, lakini kuna kitu kibaya ndani yake kipo pale, kibaya sana, ambacho Mwenyezi Mungu hakimfurahishi. Si tunakijua ama hatukijui? Subhanallah, hatujui kwenye mpira jamani kuna nini ambacho ni kibaya kwenye Uislamu kimekatazwa. Ni nini? Ha? Ha? Mnaniangusha bwana, haiwezekani. Ha? Yes. Kamari. Unakuta mpaka mtoto mdogo amevaa jezi ina kamari. Tena mzazi mwenyewe unamnunulia, unamvesha, una promote. Mimi jamani naongea ukweli eh? Naongea kwa ajili ya Allah eh? Kwa hiyo sina tabia ya kuogopa kuongea midhali namfurahisha Mola wangu, huyo pekee ndio ninayemnyenyekea mimi. Kamari. Lakini mtu muda wa swala ndio muda wa mpira kwenda kupromoti na kamari, ndio anachokikimbilia yeye. Swala imewekwa pembeni. Na ukiangalia asilimia kubwa mida ya mipira ni muda wa swala. Iwe saa 10, iwe saa 12. Mpira unaanza saa 12, unaswali saa ngapi magharibi? Ha? Mpira unaanza saa 2 usiku, unaswali saa ngapi isha? Kwanza hata hiyo ukisema umeswali ndugu yangu ndio Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar. Yaani haraka haraka unakimbizana kana kwamba hujui lile unalolifanya, wewe ndio mwenye shida, sio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah hana shida. Anaabudiwa mpaka anaabudiwa tena, anaabudiwa na kila kiumbe. Mpaka miti inamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hana shida. Sisi ndio wenye shida. Sisi ndio tunaotakiwa kujipendekeza. Ndio maana hata hiyo sura yenyewe, surati Fatiha ambayo unaisoma, ambayo huna swala bila kusoma sura hiyo, ukitafsiri maneno yake unajiona kabisa wewe ndio unayeomba, sio yeye. Wewe ndio tunakuomba, wewe ndio tunakuomba msaada, niongoze kwenye njia iliyonyoka. Wewe si ndio unaomba kuongozwa kwenye njia iliyonyoka, lakini ndio unafanya haraka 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 kwa sababu unawahi nini? Kuangalia mpira. Unawahi nini? Tamthilia yako ndio inaanza. Hadi tamthilia zenyewe zimekaa mida ya swala. Ndiyo. Muda wa kusoma Qur'ani unaangalia tamthilia. Muda wa kufanya adhkari wewe ndio unaimba. Yaani ule wimbo unaoimba ule, ungekuwa unahifadhi Qur'ani, unasoma Qur'ani. Na si kwamba hatujui lengo lililotuleta, ila sisi ni wakaidi. Kwa hiyo tunamuona namna ambavyo Ibilisi anaipenda hiyo sehemu eh? Tumeona hiyo sehemu anavyoipenda.
Inamsaidia sana sana sana. Yaani kipaumbele chetu sisi kimekuwa ni burudani na sio ibada. Unajikuta mtu anajipunja mpaka muda wa kulala. Muda wa kulala mtu anajipunja, anashindwa kupumzika. Unashindwa hata kukaa ukafikiria maisha yako. Ukafikiria hata masomo yako. Kachukua muda mpaka kachukua tena. Alianza kuchukua muda kwenye ma TV huko. Si ndio alikuanza huko? We, kasema kwenye TV hapa panitoshi. Mpaka waende makazini, waende mashuleni, waende wapi warudi. Mimi nataka nichukue muda wao wote, yani hao wasimkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala hata kidogo. Sasa hivi katuchukua kwenye simu sasa. Simu tuko nazo muda wote. Huko sasa. Ndio maana nikawauliza swali langu la kwanza, simu zetu tunazitumiaje? Tumeambiwa tutaulizwa kila neema tuliyopewa. Mpaka hiyo simu yako utaulizwa uliitumia vipi? Ulikuwa unatazama nini kwenye simu yako? Ulikuwa unasikiliza nini hayo masikio uliopewa? Wewe ambaye unasikia, kuna mwanadamu mwenzio hasikii wala hajui sauti, haoni wala hajui hata nyumba ikoje, rangi ikoje, nguo imekaa vipi, hajui, haoni, anasikia tu bluu, kijani, nyekundu. Wewe ambaye unaona, ulikuwa unaangalia nini? Macho yako yalikuwa yanaangalia nini? Utaulizwa. Vipi tumejiandaa? Wengine tunakosa mpaka muda wa kusaidia shughuli za nyumbani, hatuna. Ni bize na TV, simu zetu. Yaani hata kusaidia tu pale nyumbani ukirudi, muda huo pia huna. Na hata sisi wa mama watu wazima, sisi majumbani kwetu tunashindwa mpaka kufanya shughuli hata za kufanya familia zetu zikakaa vizuri. Tuko bize na masimu. Simu ukishika nakwambia masaa matatu manne hujatoka hapo. Nini unaangalia? Unasoma Qur'ani eh? Hapana. Ehe. Unasikiliza mawaidha? Ah ah. Nini kumbe? Niko Instagram. Unaangalia nini? Fulani kamwacha fulani, sasa hivi yuko na fulani. Katoa nyimbo fulani. Kapata hiki na hiki, kafanya kile na hiko. Ndio vitu ambavyo tunafuatilia. Ndio vipaumbele vyetu. Lakini tutakuja kuulizwa. Na katika hili Ibilisi anafurahia sana kurahisishiwa kazi yake, kwa sababu huko ndo tunakoiga. Huko ndiko tunakoiga. Tunaiga mambo mbali mbali. Tunataka tuvae kama walivyovaa wao. Maskini ya Mungu hawako kwenye stara, lakini sisi tunaona wamependeza. Au watu tamani? Sio nyinyi, lakini wale wa dada wengine wa kule nje. Si ndio? Eti wadada mnalala? Hatuangaliagi huko kwenye simu zetu? Hatutamaniagi vile walivyovaa? Hatutamani vile walivyo maarufu? Tunatamani eh? Tena wakati tunatamani wala hatuangalii tunataka kuwa maarufu kupitia nini. Unajua unaweza ukawa ndio maarufu, lakini kupitia kazi gani? Uwaga tunatamani tu tuwe maarufu, tujulikane, twende na wakati, tupige hizo fashion, au sio? Tuwe makini sana jamani na hizi fashion za ibilisi. Fashion nyingi ni za ibilisi. Tujue lengo lililotuleta, tuache kuiga. Tunaiga sana sana, sio kidogo. Mbaya zaidi saizi nimeona mpaka kuna nguo inachanwa kabisa hapa, sehemu ambayo mwanamke yani ndio siri haswa hapa kwa nyuma hapa zinachanwa, huku inachanwa. Fashion, hamjaziona? Hamjaona hizo jeans?
Hem, tuulizane kwanza, nyie mnaonaje fashion? Hatumuoni ibilisi kweli pale? Eh? Tunamuona ibilisi pale? Lakini si ndo tunataka kuiga kwa sababu tunaona ndo fashion, si ndo kina Rihanna wamevaa, au sio? Na sisi tukivaa tutaenda na wakati. Subhanallah, sio kila jambo ni la kuiga, na hizi ndo hasara, hasara kubwa. Hii fashion inatudhalilisha duniani mpaka akhera. Mwanamke huna thamani, huna tena, usije ukajidanganya kabisa ukitembea uchi una thamani. Hauna thamani hata kwa yule mwanaume ambaye haijui dini, pia anakuona huna thamani. Utasifiwa tu ujinga, lakini huna thamani. Mwanamke yake stara bwana, ukijistiri mashallah, unapendeza duniani mpaka akhera. Kwanza wewe usivae kwa kumpendezeshea mtu, wewe muangalie Allah subhanahu wa ta'ala, jitizame kwenye kioo hapa, Mola wangu nimemfurahisha, basi huyo ndio haswa wa kufurahishwa. Ukimfurahisha yeye umemaliza, kila kitu chako kitanyooka kuanzia duniani mpaka akhera. Wewe mfurahishe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba, yeye ndio anatujua na yeye ndio anajua sisi tunatakiwa kuishi katika mazingira gani kutokana na ile namna aliyotuumba. Ila sisi tunakwenda kinyume, ndio maana mengi yanatukuta, kwa sababu tunakwenda tofauti na tulivyoumbwa. Kwa hiyo tunaona namna gani ambavyo tunakuwa tunaiga sana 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 huku kwenye burudani. Lakini kuna mwingine anataka kuiga mpaka utembeaji. Yaani mtu anabadilisha mpaka ule utembeaji wake anaubadilisha. Namna tu ya kutembea anaibadilisha kwa sababu tu mtu fulani alimuona kwenye TV, kwenye simu anatembea hivi, ndo kashampenda sasa mwenyewe, naye anataka kutembea kama yule anavyotembea. Utembeaji wake anauona hata ufai. Hadi kuongea, mtu anaiga mpaka kuongea, nataka niongee kama fulani anavyoongea, naye aongee hivyo. Yaani mtu anajikataa kabisa. Kwa nini tujikatae? Kila mmoja amebarikiwa, hicho ulichopewa ni cha thamani sana ulichonacho, iwe sauti yako, iwe utembeaji wako, iwe sura yako, iwe mkono wako, una thamani kwa sababu hakuna mwingine aliye nao kama huo. Wewe unaiondoa hiyo thamani, unataka ufanane na fulani. Ukishafanana na fulani, haipo tena thamani, maana mshakuwa wawili. Kila mmoja na cha kwake bwana. Jikubali. Mabinti tuna tabia za kujikataa sana, na mitandao ndio inayotuharibu, tunajikataa. Wakati mwingine mtu anajiona mpaka kama yeye mbaya, yule anayemuona kule kwenye mtandao ndo mzuri, anatamani awe kama yule. Wewe unaijua background yake? Unajua kapitia nini mpaka yuko hapo unamuona hapo? Mshukuru Mwenyezi Mungu hapo ulipo wewe, sema alhamdulillah. Unajua mwenzio kafanya nini mpaka yuko pale? Usitamani tamani tu, usitamani usichokijua. Kama kuna wakutamaniwa, basi mtamani mwenye ibada na tabia njema, huyo ndo tajiri, huyo ndo alofanikiwa dunia mpaka akhera. Usitamani mtu maarufu tu, kisa anaigiza, kisa anaimba, kisa sijui mwanamuziki, kisa sijui anacheza. Hapana. Mtamani mwenye ibada na tabia njema ndiye aliyefanikiwa. Mtamani mcha Mungu ndo mtamani, huyo ndo mwenye maisha. Wengine ni kuzunguka tu hapa duniani. Allah akiamua tu amri yake, basi shughuli imeisha, hamna kitu. Kwa hiyo tuna tabia za kuiga huko, tunaiga sauti, tunaiga kutembea, lakini pia tunatamani mpaka kujibadilisha. Subhanallah, kuna watu wanajibadilisha, tuwaoni? Watu wanajibadilisha kabisa. Mtu alikuwa mweusi kashakuwa Mwarabu, kashajikataa vile Allah alivyomleta.
Wanaenda kuongezea vitu vile vya kuongezea vile, sitaki hata kutaja. Alikuwa hana, anaenda huko anaenda kutengeneza, yani upya, yani kama anataka jiumbe yeye, yani anaona Allah amekosea namna ya kumuumba, ana maumivu ya dunia mpaka akhera. Nakwambieni msitamani hata kuiga. Watu wana madhara, watu wanaumia, wanacheka nje. Huwezi ukautengeneza mwili wako unavyojua wewe ukabaki salama. Huwezi, huwezi, nawaambia huwezi. Mtu anacheka tu akitoka nje umuone kwamba yuko happy, lakini hakuna. Sijui kama mmenielewa ninachokizungumzia au hamjawahi kuona au kusikia. Na mtu anaenda kubadilisha umbile lake kabisa kabisa. Nikizungumzia kabisa, siwezi kutaja kabisa hapa, lakini anabadilisha umbile lake kabisa. Kuna vitu vinatolewa huku vinawekwa huku, vingine vinawekwa huku, vingine vinachukuliwa huku, vinajaziwa vingine. Hawezi kuwa salama, hawezi. Allah hakumuumba hivyo. Kuna namna ambayo Allah ametuumba miili yetu. Msije mkatamani hata kidogo, msije mkatamani hata kidogo. Jipende ulivyo, jikubali ulivyo, ni wewe huyo, ni wewe. Allah ametutofautisha sisi sote hapa ni wanadamu, lakini nikikwambia sisi sote hapa tuna tofauti. Kila mmoja kuna namna ambavyo amebarikiwa. Hata mapacha wanatofautiana, hatufanani. Sasa hivyo ambavyo hufanani, hiyo ndiyo asili yako, hiyo ndiyo signature yako, usiondoe. Jipende, jikubali wewe, msichanganyikiwe na vitu vya mtandaoni. Mabinti wengi wanachanganyikiwa na vitu vya mtandaoni, tena wanavurugikwa. Akiona anatamani, yani kwanza anaona hata shule inampotezea muda. Kuna wengine wameacha hata kusoma, anakimbilia hivi yani. Kuna maisha anayataka haraka haraka afike, ayapitie. Unakimbilia wapi? Kila kitu kina wakati, kila kitu kina muda wake, namna Allah ambavyo amekupangilia. Lakini ukiangalia hivyo anavyovikimbilia ni hatari sana kwake, ila yeye hajui. Yeye anaona ndo sawa, anaona ndo umjini, umjini. Hey, madhara yake ni ya dunia mpaka akhera. Nimewaambia hapa, niliwahi kuongea na darasa la watoto kabisa. Wale watoto nilizungumza nao kama marafiki zangu, nikamwambia mna ndoto gani? Mwingine akasema anataka kuimba taarabu. Ni watoto ambao walikuwa kambi, wanafundishwa namna ya kumpenda Allah, wanafundishwa Qur'ani, wanafundishwa katika njia sahihi, lakini angalia, wanakaribia kumaliza na kwenda kuzungumza nao, mtu anakuambia ndoto yake anataka kuimba taarabu. Mwingine ndoto yake anataka kuwa mwanamitindo. Mwingine, yani ndoto zao zinawapeleka kule kule ambako hatoweza kujizuia na Ibilisi. Yani kule ambapo Ibilisi amekaa hivi, ametoa macho, anawaangalia, anawavuta. Kwa nini hatui na ndoto za kuwa mke mwema, kuwa mfanyabiashara? Mama yetu Khadija pia si alikuwa mfanyabiashara? Zipo mbona ndoto nzuri tu ambazo unajua ndoto hii haina athari na Mola wangu. Yaani hii ndoto sitamuuzi Mola wangu. Lakini sio unakuwa na ndoto ambazo unajua kabisa utamkosea Mola wako. Hapana. Toeni vichwani. Athari yake ni kubwa. Nyie hamjaingia, ndio maana hamjui. Mnazungumza na mtu ambaye nimeingia, ndio maana najua zaidi. Kubaya, msiwaze wala msipasogelee, kwa sababu ukiingia, niwape siri, ukiingia huko kutoka ni kazi, kutoka ni shughuli. Allah tu mwenyewe akusaidie. Jamani, kutoka ni ngumu. Ndio maana nawaambia mnataka kuwa maarufu kupitia nini? Angalia kile unachotaka wewe kuwa maarufu kupitia kitu gani? Kuna vitu vingine sio vigumu, kutoka kwake ni ngumu. Utajikuta wewe unamuasi Mwenyezi Mungu mpaka umeingia kaburini. Ni Allah tu akusaidie. Jamani, nikisema ni ngumu, nielewe kuwa ni ngumu sana. Na msije mkaona wale walioko kule hawatamani Subhanahu wa Ta'ala mpaka mwisho wa maisha yetu. Lakini ni ngumu, na si kwa ujanja wa mtu, sio kwa ujanja wa mtu kuwa unaweza tu ukatoka. Hapana, Allah mwenyewe akusaidie. Allah awasaidie na wenzetu pia inshallah, awasaidie na mabinti wenzenu ambao nyie mko hapa mnasikia maneno, lakini kuna mabinti wenzenu hawasikii hili neno mnalolisikia nyie, ambalo linaweza likakuweka sawa ukabadilika ukaitafuta njia yako ya haki. Kuna binti hasikii hiki unachokisikia, hasikii yeye. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, sisi tunasikia hata maneno haya. Tumshukuru Mwenyezi Mungu sisi hata nimeona hapa watu wameulizwa kuhusu Qur'ani, wengi wamenyanyua mikono. Kuna mabinti hajui hata alifu, haijui Qur'ani, hajui chochote. Kwa kama Mwenyezi Mungu amekufikisha hadi hapo ulipo, usijirejeshe nyuma. Ukianza kufuata ndoto za Ibilisi ni kujirejesha nyuma. Ibilisi anakuvuta wewe usiende kwa Allah, rudi huku, rudi huku, anakuvuta. Usikubali, songa mbele. Fanya yenye kheri, songa mbele, usirudi nyuma. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu atusaidie katika hilo. Tunalihau, tunajikuta wakati mwingine hata kwenye kutatua changamoto zetu, tunataka kutatua changamoto zetu kupitia wale tunaowaona kwenye simu na TV. Unaweza ukatazama movie, mtu alikuwa mzuri tu, lakini ghafla ndani ya movie hiyo, ghafla akatendewa ubaya, anabadilika, anachanganyikiwa, anaenda baa, analewa, anafanya hivi, alafu wewe unaitizama unasema huyu hana shida, kabadilika kwa sababu walimfanya hivi. Yaani unajaribu kunyumbulisha lile jambo analolifanya kuwa ni sahihi. Sasa ile njia anayoitumia yeye, ukiwa we ni mzoefu wa kuangalia matukio hayo, siku na wewe utapatwa na tatizo, utatumia njia kama hiyo. Utasema nishachanganywa mimi, ngoja nikapige mbili kidogo tatu, wamenivuruga. Unapita kutatua matatizo yako kwa njia ambazo sio sahihi, kwa sababu ya kuiga unachokiona. Unalishwa. Tujue kabisa kuwa hivyo vitu tunalishwa, na hivyo vitu tunalishwa vinatufanya tunasahau lengo letu, tunasahau sheria zetu, tunasahau utaratibu wetu, tunafata utaratibu wao tunaouona kule. Si ndio tumezoea kuona? Mfano mfupi mimi nawapa, unaweza ukatazama movie. Ukitazama movie utaona kuna baadhi ya movie anapita mwanaume ambaye ameshajibadilisha jinsia, ameshaukataa wanaume. Nikisema hivi tunaelewana eh? Yaani kama kapita tu, wewe utaona kama kapita tu, kapita, lengo hilo. Au tunaangalia tamthilia ngapi tunawaona ambao ndio washajibadilisha hivyo, ndio marafiki zao kwenye tamthilia, na wewe unaangalia hiyo tamthilia unaona kawaida. Inaweza kapita sini hii moja tu ya mtu wa design hiyo ambaye anajihusisha na mambo hayo, wewe utaona kawaida tu. Kawaida. Unalishwa, vitu vinaingia kichwani kidogo kidogo. Leo umeona hivi, kesho umeona, kesho kutwa umeona, mwisho unaona kawaida. Kwani jamani, wakati haya mambo yanakuja zamani, tulikuwa tunaona kama balaa, sijui kama nini. Ukimwona kwanza mwanaume hivyo unashangaa sana, unasema hii subhanallah, hii. Lakini sasa hivi si ndo marafiki zetu? Ndo marafiki zetu, tunapiga nao story, tunakaa nao, tunacheka nao, tunacheza nao, tushaona ni jambo la kawaida. Lazima tuwe makini vitu tunavyoviangalia. Narudi pale pale, macho yako yanatazama nini? Iwe kwenye TV, iwe kwenye simu, iwe wapi, iwe mahala popote, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema tumche Mola wetu popote tulipo. Wewe ukishaambiwa mche Mola wako popote ulipo, basi ni popote. Kwa hiyo popote ulipo unatazama nini? Unasikiliza nini? Miguu yako inaenda wapi? Yote lazima ujitafakari. Ibilisi alishajitapa sana, alishasema atatuvizia sana.
Na atatupitia kwenye njia yetu ya haki kutuvuruga. Wakati mwingine unajikithirisha sasa kwenye ibada, huko huko anajichomeka chomeka naye pia akuharibie, anatuvuruga mpaka kwenye swala. Unaswali lakini hayo mawazo atakayokuja hapo kwenye swala, subhanallah, mpaka wanasema yametoka wapi? Yametoka wapi? Namna ambavyo wanatuvuruga. Tujitahidi sana kujua lengo lililotuleta, tupambane na lengo lililotuleta, tufanye yote, lakini tukumbuke sisi hapa kuna jambo tulilokuja kulifanya. Kuna jambo ambalo tumekuja kulifanya, ndilo tulilotumwa. Tusijisahau. Hivi kuna mtu ambaye hajui hapa sisi tumetumwa nini? Eti kuna mtu hajui tumetumwa nini hapa duniani? Tunajua tumefuata nini hapa? Tunajua tumekuja kwa ajili ya jamani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sisi hatukuumbwa ila ni nini? Tuje kufanyaje? Kumwabudu, eh? Si ndivyo tunajua? Ni kweli tunafanya ibada inavyotakiwa. Usidanganye, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakushuhudia. Hapa tulipo sisi tunafanya ibada kweli inavyotakiwa? Naona mnielewi vizuri. Nasemaje? Naona mnisikii vizuri. Bora nisimame. Wenyewe mmenijibu vizuri tu hapa. Tusibadilikane. Tunaelewana? Msibadilike. Twende vizuri hivi hivi. Tunajua kuwa tumefuata nini? Kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, si ndivyo? Sote hapa. Si sote au kuna ambao hawajui, sije nikawaonea bure. Ambao hawajui hebu wanyooshe mikono juu, ambao hawajui sisi tumefuata nini hapa duniani. Waweke mikono yao juu. Naomba mikono. Jamani, kama hujui wewe nyoosha tu. Kumbe wote tunajua. Mashaallah. Hebu tujipigie makofi. Mashaallah, tabarakallah. Mashaallah, tabarakallah. Mashaallah, tabarakallah. Katika nguzo za Uislamu, ya kwanza, ya kwanza, ya pili, ya pili, swala. Basi hapo hapo mimi nasimama, siendi hata mbele wala sirudi nyuma. Wangapi ambao tumesimamisha swala, tunaswali alfajr, adhuhuri tu, alasiri tu, magharib, isha? Wangapi? Usidanganye, Allah anakuona, ili jambo lake ujue. Wangapi tumesimamisha? Subhanallah. Ngoja niinuke tena. Sijasikika vizuri. Hawajanisikia bwana, hawajanisikia. Ngoja nirudie. Watakuwa hawajasikia. Nilikuwa nasemaje? Wangapi ambao tunaisimamisha? Tushakubaliana, tunajua tulichofuata. Au tumefuata ubwabwa na maharage? Cha kwanza tulichofuata ni nini? Hivi nyinyi mnaingia darasani kila siku? Ha? Mnaingia kwa ratiba iliyowekwa? Mnafuata ratiba iliyowekwa mnakuja, si ndio? Au hamji? Mnafuata ratiba? Kweli eh? Kwa hiyo ratiba iliyowekwa na shule nyie mnaifuata. Ratiba iliyowekwa na chuo nyie mnaifuata, si ndio? Lakini ratiba iliyowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala nyie hamuifuati. Tunashindwa kujua muhimu ni nini eh? Eti nimeuliza hivi, wanaoswali alfajr, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, nimeomba kuona mikono yao. Masa hivi kama imeongezeka.
Walikuwa hawajasikia swali hawa. Nimesema ukidanganya Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Usiniogope, mimi sina lolote. Mimi sikufai wala sikuumizi. Mimi sikufishi wala sikuuhishi. Sina lolote, usije ukaniogopa mimi ukanyosha. Wewe kama hufanyi, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, usimdanganye. Usimdanganye. Haya tuweke. Maana nimesisitiza kidogo. Haya tuweke. Alhamdulillah, si haba. Mashallah. Basi na sisi ambao hatujaanza, Mwenyezi Mungu atuongoze tuanze. Tuishike swala kikweli kweli. Kama kuna kitu ambacho unatakiwa wewe kukijua ni muhimu kwenye maisha yako, basi ni kuabudu, ndio kitu kilichokuleta hapa. Haujaletwa hapa kuja kuvaa juba zuri, hujaletwa hapa utafute nyumba nzuri, hujaletwa hapa uje utafute gari zuri wewe, hujaletwa hapa wewe uje sijui utafute kitu gani. Ulicholetwa wewe hapa kuja kutafuta amali njema, uje kufanya ibada, na hicho ndo kitu utakachoondoka nacho. Umekuja huna chochote, yaani umekuja hata nepi una ulivyokuja, na umeletwa hapa umeazimwa kila kitu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna hata kimoja kilichokuwa cha kwako, hata hilo juba sio lako. Ukifa sasa hivi hilo juba anavaa mwenzio, sasa hivi anavaa mwenzio. Hata gari ukifa tu sasa hivi wenzio wanagombania. Nyumba unaiacha, unaondoka wewe kama wewe na amali njema, au ndio umeshabeba madubuasha yako unaondoka nayo basi. Kwa hiyo tunapata picha, kumbe Mwenyezi Mungu katuleta hapa, kuna kitu tu tuje tukichukue cha kutufaa kwenye maisha yetu tuondoke, hamna kingine. Ila sisi tumefika hapa ndio ile tukapumbazika. Tumeambiwa dunia ni pumbao na mchezo. Tunapumbazika na tulivyovikuta. Lakini ukisikia mchezo, wewe unaelewa nini mchezo? Mchezo unapochezwa, unachezwa mchezo, kisha mchezo huisha. Na duniani ni mchezo. Na wachezaji wakimaliza kucheza uwaga wanaondoka. Mimi sijakuta pale Taifa uwanjani pale wachezaji wakimaliza kucheza wanalala pale pale, wanaletewa ubwabwa pale, wanaletewa ugali, ndio wako pale pale kweli. Wakimaliza mchezo wanafanya nini? Wanaondoka. Na sisi tukimaliza mchezo tunaocheza hapa tunaondoka. Je, unapoenda umejiandaa na nini? Unapoenda umejiandaa vipi wewe? Kitu gani ulichojiandaa nacho unachoondoka nacho? Kwa sababu kuna kitu umetumwa uje uchukue hapa, na hicho kitu ulichotumwa uje uchukue ni cha kwako mwenyewe. Alafu umefika hapa unacheza, umefika hapa unachanganyikiwa na magorofa, hauchukui kile ambacho unatakiwa ukichukue. Unaondoka wewe umebeba maduwasha ambayo sio yako, sio uliotumwa, yanaenda kukuangamiza. Unapozaliwa, yani ng'aa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakukabidhi mama, anakuazima mama, anakupa baba, anakuazima, lakini anakuazima mtoto, anakuazima nguo, anakuazima chakula, anakuazima nyumba, anakuazima vyote, anakuazima. Na ndiyo maana ukiazima mwenyewe akifuata kitu chake sana chukua, unakuwa huna. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akiamua anamchukua huyo mama yako, unakuwa huna tena mama, alikuazima tu, sio wako huyo. Huyo ni kiumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akiitaka nyumba anaichukua nyumba yake. Hatujaona majumba yanaungua moto, hatujaona magari yanapata ajali, unabaki huna chochote. Kwa hiyo lazima kwenye ubongo wako ujue, mimi nimeletwa hapa, cha kwangu mimi ni nini? Kumbe hata hii sio yangu hii, Hata hii sio yangu hii, japokuwa mnaniona nimekuja nayo. Mimi hapa hapa nilipo naweza Allah akaichukua roho yangu, na hii sijulikani hata ilipotea wapi, wote mtachanganyikiwa. Inaweza hata ikaenda jalalani tu. Lakini nitaondoka na nini? Kama nina mabaya niliyoyafanya, hayo ndo nitaenda nayo, na kama nina mazuri, hayo ndo nitaenda nayo. Lakini hata hii nguo yangu sitoenda nayo popote. Wataanza kugombania tu ndugu zangu, juba hili langu mimi, hili langu mimi. Mimi nimeingia kwenye kinguo changu chepesi cheupe, hata fundi hajashona. Kwa hiyo tunaona kabisa kuwa kumbe sisi kuna Hapa alafu tunaondoka. Alafu mbaya zaidi, hujui ni muda gani. Huenda kesho, huenda kesho kutwa. Si tunajua kuwa kuondoka hakuna umri. Sio mpaka uwe mtu mzima, sio mpaka uumwe. Kifo hakina hizo sababu, sababu hizo ni zetu sisi tu, lakini kifo kipo, kipo, kipo tu. Unaumwa, huumwi, unafanya, yani kipo. Ni vile tu mtu unakuta ule wakati wake wa kuondoka umemfikia akiwa hospitali, basi ndo ataondoka huko. Tunasema alikuwa alifanya nini? Maana tukisikia mtu kaondoka tunaulizana alikuwa anaumwa nini? Lakini kuumwa sio sababu. Kuna watu wanaumwa wana miaka 30, 40 wapo. Kwa hiyo kama tukijua kuwa kumbe tunaondoka muda wote naondoka, sasa hicho nilichokifuata mimi nishakichukua kweli au bado ninacheza? Unajiangalia bado unacheza, hujachukua hicho ulichopaswa kukichukua. Unaenda kule unakuwa wewe ni mwenye hasara. Innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yumo ndani ya hasara, na kweli ni hasara kubwa, kwa sababu umepewa kila kitu cha kukuwezesha kuchukua hicho kitu. Allah subhanahu wa ta'ala hivi angewekaga kuwa kuswali na hela ingekuwaje? Maana hakuna sababu. Wewe hata kama ni fukara, swala swala tu unaswali. Yaani ibada wewe, amali njema wewe utaichukua tu, haijalishi una uwezo, huna uwezo, hata kama una afya. Ndio maana swala haina udhuru, mgonjwa pia anaswali. Sasa unashindwa vipi? Yaani unajitetea wapi ukifika kule? Kwamba mimi nilikuwa nasoma, sasa nikiingia kule darasani muda swala unanikuta kule kule, wewe darasani swala kwanza. Swala, usipitishe swala kwa ajili ya masomo. Huo ndo ukweli, ulichofuata ndo hicho ibada. Haya mengine Allah ametuletea kwa ajili ya kutusukuma tuweze kufanya ibada zetu vizuri, kwa sababu hata hii swala ninayoizungumza, si nataka uwe umejistiri, upate mavazi, uwe umevaa vizuri, si nataka pia uwe na utulivu, upate na pakujihifadhi, pakulala, akili yako itulie, upate usingizi vizuri, alfajiri upate kuamka uswali. Yaani hayo yote yamekuja kwa sababu hiyo, lakini lengo ni ibada. Kuwa hapa ni ibada, tunasoma, tunafanyaje ili tuje tutumikie baadaye taaluma zetu ziweze kutusapoti katika ibada. Sasa kwa nini wewe unaganda kwenye zile support alafu ile lengo unaliacha? Sijui hapa nimeeleweka? Hivyo vyote vinatusapoti. Hata kushushwa kwa ngazi ya familia tumeshusha kwa ajili ya kusapotiana. Ndio maana kuna baba, mama, babu. Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wa kutushata wote tu kwa pamoja, fanyeni ibada, rudini. Lakini kwa nini ametufanyia hivi? Tuweze kusukumana. Mimi leo hii mwanangu wewe nenda, wewe mwanangu wewe na mimi pia nilisukumwa huko, lakini bado bibi tena anakusukuma na wewe, baba naye anakusukuma. Hilo ndo lengo. Yote tufikie lengo la kuabudu ibada. Wadogo zangu, ibada. Wadogo zangu, tumekuja kufanya ibada. Wadogo zangu, moto wa Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali sana, hatuwezi. Wadogo zangu, kaburi ni zito mno mno. Chukua hata sekunde tu, fikiri aliyekuwa kule chini anapitia nini sasa hivi. Anatamani arudi aje atoe hata sadaka. Mimi na wewe bado tupo, tuna uwezo wa kufanya hadi toba, lakini bado tunazunguka. Na mbaya zaidi, hatujui muda gani tunaondoka. Hebu angalia, da tumbea, duniani tukaburini. Hizi ni safari mbili, mmenielewa? Natoka da naenda Mbeya, natoka duniani na kwenda kaburini. Ni safari hizo mbili. Lakini hii ya da kwenda Mbeya naweza nikarudi, ya duniani kwenda kaburini sirudi. Alafu sasa hii ya Mbeya hii niko makini nayo sana. Niangalieni mimi mwanadamu nilipokuwa kwenye hasara kubwa, niangalieni safari yangu ya kutoka Dar kwenda Mbeya, napiga simu Nitanunua tena kwa pesa, taandaa nguo, kama ni kijijini nitaandaa masukari, mchele, mafuta, vyote nabeba chakula, najiandalia na chakula kule ninapoenda, nisende kupata shida. Nakata tiketi na ninajua nakwenda Jumatatu, nasafiri na kwenda, nimejiandaa. Nimejiandaa, si ndivyo? Tunasafiri tunajiandaa. Na mimi nimejiandaa na kwenda Mbeya. Lakini nikifika kule kama kuna kitu nimesahau, naweza hata nikamwambia mtu unakuja basi nijie na kitu fulani nimesahau. Au naweza nikarudi pia nikakijia hicho kitu. Halafu safari ya duniani kwenda kaburini. Kwanza tukizungumzia kaburi, si tunalifahamu ni chini ya ardhi, ardhi inakumeza, si ndio eh? Hapa tu ikifika usiku, mfano hapa hizi taa zote zikazima, itakuwa na giza eh? Lakini kumbuka huko kuko wazi, si ndio? Kule kuna kiza kiasi gani? Kuna joto kiasi gani? Mbona siandai feni la kwenda nalo kule? Mbona siandai taa ya kwenda nayo kule? Mbona siandai chakula cha kwenda nacho kule? Tena mbaya zaidi ninavyoshindwa kufikiri mimi kwamba kule nikienda ndo nimeenda, kwa hiyo natakiwa nisisahau kitu, maana sitarudi. Kuna aliyewahi kufa akarudi? Kwa hiyo kumbe mimi kule sirudi, kule sisi ndo natakiwa niwe makini sana, maana kule Mbeya naweza nikarudi au nikapata huko huko pia, hivyo nilivyovisahau. Lakini hapa kaburini nikienda sirudi, natakiwa nibebe kila kitu, nisisahau hata kitu kimoja. Mbaya zaidi mimi nilivyokuwa nimejisahau sana kwamba safari ya kutoka Dar kwenda Mbeya, tiketi yangu ninayo mkononi, najua naenda Jumatatu, lakini ya duniani kwenda kaburini sijui naenda saa ngapi, huenda hata ni sasa hivi. Alafu sijajiandaa, sina chochote, sioni umuhimu wa kuandaa safari hii. Mmenielewa? Tiketi yetu anayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo ana tiketi ya hii safari. Mimi na wewe hatujui. Huenda hata ile safari ya Mbeya, na sio huenda. Safari, nikisema safari ya kutoka duniani kwenda kaburini, mwingine anapata picha hiyo ni safari ndefu mno. Si ndio eh? Ndefu sana. Au ndefu ipi hapa? Ya kutoka Dar kwenda Mbeya na duniani kwenda kaburini, ipi ndefu? Ha? Kumbe tunajua kuwa ya Mbeya ni mbali eh? Ya kaburini ni karibu, kwa sababu dakika yoyote, sekunde yoyote ushaenda. Ndugu zangu, tupo kwenye safari. Tupo kwenye safari. Tumetoka kwenye matumbo ya mama zetu, tunaelekea kwenye tumbo la ardhi. Hiyo ndio safari. Tumbo la ardhi, tumbo la mama. Umetoka hapa unaelekea huko. Hapo ulipo hujui, pengine ushafika hapa. Pengine ushafika hapa. Lakini pengine uko huku. Labda uko hapa. Au uko hapa, nani anajua? Kati yetu kuna anayejua hapa? Kwa nini uandai? Kwa nini uandai? Pengine umebakisha siku moja. Kwa nini hufanyi toba? Kwa nini hujikithirishi kwa Allah? Kwa nini usijipendekeze kwa Mola wako? Huenda sekunde iliyobaki ukaondoka vizuri. Allah ni mwingi wa kusamehe. Tunasema muda umeenda. Muda uendi, tunaoenda ni sisi. Muda uendi. Sisi ndo tunaenda. Sisi toka ile ng'aa umeanza safari mpaka pale amri ya Allah itakapopita ndo. Na sio kwamba ukifa ndo safari imeishia hapo. Safari haijaishia hapo. Na wala haijaanzia hapa kwenye kuzaliwa.
Safari ya mwanadamu imeanziwa kwenye kuumbwa na kule kule tukirudi ndo safari inapoishia. Siku ya hukumu ndo the end, movie imeisha. Na hiyo ndo kadari. Yaani ni kama movie Allah alishaiweka mwenye team. Umeumbwa, utapita hapa, utatoka, utaingia kaburini, wapi wapi. The end, movie imeisha. Siku ya kiyama. Una nini? Umefanya nini? Au ndio tumo kwenye hasara? Kwa hiyo ukiangalia muda hauendi. Sisi ndio tunaenda. Muda umeenda kweli saa 8 saizi, ila wewe ulivyozaliwa hapa una siku moja. Ukifika hapa una miaka 20. Na hapa kwenye miaka 20 ndio ulipopangiwa wewe uishie na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hauendi tena sehemu nyingine. Kwa hiyo vile unavyozaliwa, umezaliwa saa 2 asubuhi, wewe ndio unaifuata saa 3, unaifuata saa 4, unaifuata saa 5, unaifuata saa 6, unaifuata wiki, unaufuata mwezi, unaufuata mwaka, unafuata miaka 4. Wewe ndio unafuata. Ndio maana huu bado upo hapa hapa, wewe utaondoka wenyewe upo. Wewe ndio unaifuata saa 7, wewe ndio unaifuata saa 8. Kwa sababu wewe ndio unaenda. Kizaliwa wewe unaenda, unafuata, umetoka kwenye tumbo la mama unaelekea kwenye tumbo la ardhi. Ndio safari yako. Inaishia hapo. Lakini mtu ukimwambia wewe ndio unaenda, anaweza kashangaa, naenda? Mbona nimekaa kwenye kiti hapa? Naendaje mimi? Kwani dunia inazunguka izunguki? Nyinyi si wasomi nyie. Dunia inazunguka izunguki? Inazunguka kwa spidi gani kwa lisaa? Ha? Spidi gani kwa lisaa? Na laiti kama Mwenyezi Mungu akisema isimamishe hii dunia kidogo tu kwenye huo mzunguko, utavurugikwa hadi utumbo ndani utavurugikwa huko. Wewe unaonaje mtu akiwa anaendesha gari afu mtu akakaa juu akawa yuko speed afu akafunga breki ghafla, inakuwaje? Ndio namna ambavyo dunia inazunguka kwa spidi, lakini si hatuoni. Wala hatuoni kama inazunguka, tunajiona tupo tu. Ndivyo ambavyo wewe pia unaenda, afu unajiona upo tu, kumbe unaondoka unaelekea kwenye tumbo la ardhi. Lakini bado tunacheza. Naomba nimalize kwa kuuliza swali. Mfano huu mfano sio mshabiki wa hivyo vitu, ila mfano. Nikitolea mfano huu ndo mtaelewa. Kuna Simba afu kuna Yanga. Wako pale uwanjani pale Taifa wanacheza. Alafu mchezaji wa Simba akawa akipata mpira anaenda kule kwenye kwa golikipa yake ndo anapofunga yeye. La kwanza. Watu wanamuelewa wewe kweli? Kidogo mara la pili. He, la tatu. Hivi kocha atafanyaje?
Anamtoa.
Ha?
Anamtoa.
Anamtoa eh? Eti anamtoa? Basi washaanza kuniogopa kujibu jamani. Anamwacha eh? Eh? Anamtoa. Vipi sisi? Allah atutoe nini? Na sisi Allah atutoe, si ndio? Kwa sababu sisi si timu Allah au sisi timu Ibilisi? Au kuna timu Ibilisi? Sisi timu Allah eh? Lakini hatukauki na kuambia kufanya mambo ya Ibilisi, ndio tunampa ushindi. Tunaifungia tu timu nyingine, tunaipa ushindi timu Ibilisi kila siku. Au nadanganya? Kama hatuswali, hatuipi ushindi timu Ibilisi. Tunaangalia matamthilia, tuko kwenye umbea ma Instagram muda wote, tunaangalia wanawake waliokuwa uchi. Eh? Tunaangalia yasiyofaa, mamuvi yasiyofaa, tunasikiliza miziki, si ndio tunampa ushindi Ibilisi? Kwa maana sisi ni timu Allah ambao hatuchezei timu yetu, hatuifungii timu yetu, tunafungia timu pinzani. Maana Ibilisi ni mpinzani wetu sisi, ni adui. Allah ametuambia Ibilisi ni adui yenu. Sasa kwa nini tunampa ushindi adui yetu? Lakini hebu ana Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomkarimu, wala hajatutoa tena, ndio kwanza anatuelekeza vya kufanya. Mkikosea fanyeni toba, kuna adhkari kibao za kuomba, jirudisheni. Ukikosea anakusamehe tena, ukirudi kikweli kweli na yale makosa yanageuza yanakuwa thawabu. Hebu ona Karimu, jinsi ambavyo hafurahi kwanza sisi tunavyokuwa hivi, kwa sababu khalifa wa kweli ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anamtaka, hata akitokea simba, simba ndo anakimbia, sio wewe. Lakini hatuna nguvu hiyo. Tunaitoa wapi? Ikiwa masikio yetu yanasikia vitu vya ovyo, macho yetu yanaona vitu vya ovyo, sisi wenyewe tunafanya vitu vya ovyo, tunakosa hiyo rehema, tunaikosa. Tunataka tufaulu bila kufanya mtihani, na huyo ndio mwanadamu. Hapa nikiuliza kila mtu, hata siulizi, maana hamna hata ambaye hataki pepo hapa. Kuna mtu hataki pepo hapa? Ha? Si kila mtu anaitaka. Kuna mtu ambaye hajui afanye nini aipate pepo? Ha? Lakini hatufanyi. Kwa maana tunataka kufaulu bila kufanya mtihani. Tunataka wepesi bila ugumu. Kwa nini? Mwanadamu lazima uishi kwa kujitafakuri. Unaamka asubuhi, hebu jitafakari wewe mwenyewe. Hebu ukiamka kesho, anza kujitafakari. Hebu jiulize kwanza kabla ya kesho, hapo hapo ulipo sasa hivi, hebu jiulize sasa hivi hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anachukua roho yako hapo sasa hivi, wapi unaenda? Wapi unaenda? Hebu jiulize, mimi hivi nikifa hapa sasa hivi naenda wapi? Subhanallah, hebu nifanye fanye, huenda pengine muda wangu umeisha kweli. Jisukume, pambana, tupambane kumfurahisha Mola wetu jamani. Wanasema usipofanya ya kwako watu watakutumia kufanya ya kwao, na tunatumika sana, tunatumika mno. Sitaki tu kusema sana hilo eneo, na hasa sisi Waislamu wengi tu tumetoka kabisa kwenye, ni Waislamu lakini tumetoka kwenye malengo yetu. Hatufanyi ya kwetu sisi yanayotakiwa, tunafanya ambayo hayatuhusu. Wanatutumia sana. Naomba nimalize kwa kuambia kitu kimoja. Jambo lolote unalolifanya litafakari, lolote. Nikisema lolote kwa sababu tumeambiwa tumche Allah popote tulipo. Lolote unalolifanya, nukta yoyote ya maisha yako unayoifanya, jiulize, hapa nimemfurahisha Allah au nimemfurahisha Ibilisi? Hakunaga sehemu ya tatu. Chochote utakachokifanya, aidha umemfurahisha Mola wako au umemfurahisha Ibilisi. Chochote utakachokifanya, aidha umeandikiwa dhambi au umeandikiwa thawabu. Kwa hiyo jiangalie, isije ikakupita wewe siku nzima kuanzia asubuhi mpaka unalala, wewe yani umeandikiwa dhambi tu, huna lililokuwa jema. Wewe umemfurahisha Ibilisi tu, Mola wako hujamfurahisha. Hapana. Unajua wakati mwingine mwanadamu unaweza ukaanza kuupima mzani wako wewe mwenyewe kabla, kwa kujiangalia tu, nimefanya nini mimi leo kutwa nzima, nimemfurahisha Mola wangu, nimemfurahisha Ibilisi? Nimefanya hapa, nimekosea, hapa nimepatia, hapa nimepatia, hapa nimepatia, hapa nimekosea, hapa nimepatia. Ukiangalia unaona kabisa nilikopatia ni pakubwa, nilipokosea ni padogo. Lakini isiwe hapa nimekosea, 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 nimepatia, nimekosea, nimekosea, yani wewe ushanyanyua mzani wa mabaya, uko juu. Kila mmoja hapa anajua hili linamfurahisha Allah, hili halimfurahishi. Wanadamu waga tunajua kabisa tumeletwa hapa kuabudu, lakini bado hatutaki kuabudu kwa sababu tunajiambia bado tupo na miaka mingine mbele, wakati tunaona kabisa kuna mtu kaamka tu asubuhi anafika barabarani kashagongwa kashafariki, lakini sisi tunajidanganya bado tupo. Na hicho ndio kitu ambacho kinatutia uzito, na hiyo mitihani mitatu ndiyo inayotufanya sisi tunashindwa kujisukuma. Kwanza, hatujui tunaondoka lini. Hiyo ndio sababu ambayo tunajiona sisi kama bado tupo. Lakini la pili, tumesahau lengo letu lililotuleta duniani, tunafanya mambo mengine, lile lengo tumeliacha. Jambo la tatu, hatujui tunapoenda. Mwanadamu ana tabia mpaka aone. Hatujui tunapoenda. Hicho ndo kinachotuponza.
Hiyo ndo hasara kubwa sana. Ni muumini anaamini kabisa kwamba mimi nakufa muda wote. Haya sasa wewe si unaamini una... Kwani hapa kuna mtu ambaye haamini anakufa muda wote? Nawauliza, mbona kama mada ya kufa mnaiogopa, afu kuswali hamtaki? Eh? Hutakiwi kuogopa, unatakiwa kujiandaa. Hamuamini kuwa mtu hapa anaweza kafa muda wote? Mnaamini, si ndio? Haya. Hivi hapa sasa hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mfano anakwambia tu kesho jioni wewe unakufa. Utaishije ndani ya haya masaa yalobaki? Ha? Utafanyaje? Utafanya ibada? Aha. Umejiona eh? Ukiambiwa kwamba kesho jioni wewe ndio utajikithirisha na ibada. Mimi kesho jioni jamani, utatoa mali zako, wewe utatoa sadaka, wewe msikitini ukauki, wewe adhkari hazikauki mdomoni. Si unajua kesho jambo linaondoka. Lakini nimeuliza, mnaamini kuwa unakufa muda wote? Kumbe ile muda wote inaweza ikawa sio hata kesho jioni, inaweza ikawa baadaye. Kwa nini ushtuki? Vile ambavyo umeambiwa kwamba ni jioni utajikithirisha, ndio jikithirishe sasa, kwa sababu yaweza kuwa hata hiyo ulioambiwa jioni ikawa si jioni, ikawa baadaye. Unatakiwa uishi katika kuamini kuwa naipata dhuhuri, huenda alasiri sitaipata, huenda magharibi sitaipata, huenda isha mimi siipati, alfajiri mimi sitaipata. Unajiandaa. Sijui tunaelewana ndugu zangu. Lakini pia kutoona unapoenda. Na Mwenyezi Mungu ameweka siri kwenye kuondoka hatujui, lakini kwenye kujua lengo Allah Subhanahu wa Ta'ala alituletea kitabu cha mwongozo, kije kitukumbushe tumetumwa nini, tufanye nini, tupite vipi. Katuletea mitume, imekuja imetufundisha hivi na hivi, fanyeni hivi, piteni huku, piteni kule. Hatujui tunapoenda, lakini mitume ishatuambia, kitabu kinatuambia mnakoenda kuko hivi, mtapata hivi, usipofanya hivi utakutana na hiki, utapata adhabu hii, kuna moto, kuna nini. Lakini kwenye kufa peke yake Allah ataja atuambia kama huyu atakufa Alhamisi, yule Ijumaa. Tujisukume jamani, hapa hakuna maisha. Maisha yako huko, hapa hakuna maisha. Kuna watu wamefariki wana miaka maelfu, hamjui hilo? Si mnajua? Lakini wewe hapa duniani hata miaka 200 300 huishi. Kwa hiyo unaona kabisa kuwa maisha ya duniani na ya kaburi, maisha ya kaburi ni marefu sana kuliko ya duniani. Hapo bado haijafika siku ya Kiyama ambayo imeitwa siku, lakini ni miaka 50,000. Umesimama miaka 50,000. Wewe hapa ngekusimamisha lisali moja tu uwezi. Miaka 50,000. Ukitoka hapo sasa ndio unaenda kwenye milele. Kwa hiyo kama kwenye moto ni milele, kama ni peponi ni milele. Kwa ajili ya hivi vimiaka vichache tu vya hapa duniani, unakubali vipi? Usikubali. Miaka ya duniani ni midogo sana. Pambana kwenye maisha, ni kule ukaishi vizuri. Kwani sisi hatuoni? Kwani sisi hatupigi mahesabu? Hatuoni kuwa maisha ya kaburi ndio marefu? Sasa tunachanganyikiwa nini na haya maisha madogo sana ya hapa duniani? Lazima utengeneze hapa duniani, ni kama shamba, hapa tunalima kuvuna akhera. Sasa ukikaa ukainyenyekea dunia, ukaiona dunia sijui ndo kama kitu gani, sijui yule ndo kama, hapana. Hapana. Muda ni mdogo sana wa hapa. Yaani hapa ni kama Allah akatuambia tu haya, nendeni, kuna vikaratasi pale viwili, nendeni kila mtu akachague cha kwake. Wewe mbio umeenda umechagua cha moto. Sababu ya kuzubaa kwako na kushangaa shangaa, kuchanganyikiwa na dunia. Mwingine huyo paa kaenda akachukua cha pepo. Yaani ni kama tumekuja tu kuchagua pap, kisha tunaondoka zetu. Kwa sababu ukipiga mahesabu unaona yani kwenye miaka mpaka sielewi hata nihitaji vipi, yani jinsi ilivyo mingi ya huko kuanzia kaburini mpaka kwenda siku ya kiyama, yani ni mingi mpaka sielewi nihitaji vipi ilivyo mingi. Unaona kabisa kule kumbe ndo tunakoenda kuishi. Hapa ni kupita tu. Hii ni kama njia. Tujitahidi sana jamani. Tujue lengo lililotuleta. Kilichotuleta ni nini? Tufanye kilichotuleta. Tuchukue kitu chetu tulichokifata, tuondoke.
Hivi vitu tunavyoviona hapa duniani hivi vyote hivi sio vya kwetu. Hivi sio vya kwetu. Muda wote unaondoka na unaviacha, sio vya kwetu. Tuchukue kilicho chetu. Tusikubali kupumbazwa na ibilisi. Tuchukue cha kwetu tuondoke. Kufa umeipata pepo, kufa umemfurahisha Mola wako, au kufa ukiwa kwenye harakati za kumfurahisha Mola wako, au kufa ukiwa unaitafuta pepo. Usikubali kuondoka hali ya kuwa uko katika njia mbaya ya ibilisi, na kuondoka ni muda wowote. Kwa hiyo unatakiwa ujitafakari kuanzia sasa. Kama una mambo ya kiibilisi yaeke pembeni, fanya mambo yenye kumpendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kumfurahisha yeye. Mwenyezi Mungu atujalie asituchukue kabla hajaturidhia. Mwenyezi Mungu atujalie, atupe kauli thabiti, atupe mwisho mwema, atuongoze. Yeye ndo mwenye uwezo wa kumuongoza mwanadamu. Mwanadamu hana uwezo wa kufanya chochote. Kwa hiyo atuongoze katika njia yake, atuongoze tuwe wenye kutenda mema yale ambayo ameamrisha na yale ambayo ameyakataza.
Hayya 'alal falah.